Tazama Bwana wangu, Bwana wangu, njoo uniondolee shida na mateso haya, moyo wangu unakutazama Bwana, wewe ni ngao yangu. Naamini wewe Bwana ndiwe uwezaye kuniondolea haya maumivu ya moyo wangu. Nakuomba wewe Bwana, tazama mateso yangu, usiutazame udhaifu wa moyo wangu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Ndugu wapenzi wa Mungu, karibuni kwa ibada yetu kwa ajili ya familia tunapoanza Rozari ya Huruma. Tuweze kuzikabidhi familia zetu kwa Kristo mfufuka ili Mungu aweze kuziinua. E Mungu mfalme wa milele, wewe uliye chanzo na chemichemi ya familia zetu, tunaziweka mikononi mwako, tukiomba hasa huruma yako kwa kila mwanafamilia, huruma yako ambaye ndiyo nguvu yetu, ili katika yale yote tunayofanya tuweze kufanikiwa, hasa uweze kutuopoa kutokana na miundo na mitindo yote na maovu yanayoendelea kuzikabidhi familia zetu katika parokia yetu, jimboni na hata ulimwengu mzima. Tunajua tunapojisalimisha kwako tunapata tumaini na tunapata faraja. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen. Karibuni kwa Rozari ya Huruma ya Mungu. Ishara ya msalaba. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. E Yesu uliyechoka mno, lakini wewe uliye chimbuko la uzima, uliomwagika kwa ajili ya Roho,
uliye bahari ya huruma iliyofunguliwa kwa ajili ya dunia nzima, ewe chemichemi ya uzima, huruma ya Mungu isiyopimika, uifunike dunia nzima na ujimwage kabisa mioyoni mwetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia,
Na kwa Yesu Kristo mwanao wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele.
Amina. Baba wa milele,
Nakutolea mwili na damu,
Roho na Mungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Nakutolea mwili na damu,
Roho na Mungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo,
kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele, nakutolea mwili na damu, Roho na Mungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Nakutolea mwili na damu, Roho na Mungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Tuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Na kutolea mwili na damu, roho na Mungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Na kutolea mwili na damu, roho na Mungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Mungu mtakatifu,
Mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima.
Tuombe.
Ee Mungu uliye na huruma isiyo na mwisho, na hazina za wema na upendo wako hazina mipaka. Tunakusihi ututazame sisi watu wako huku duniani na kutuongezea huruma yako tena na tena, ili tusaidie tusije tukakata tamaa hata mara moja. Haidhuru hata tukikumbana na majaribu makubwa kiasi gani, bali tuweze daima kuzielekea na kuzishika amri zako kwa matumaini na kutimiza mapenzi yako matakatifu ambayo ndiyo huruma yenyewe. Tunakuomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, mfalme wa amani na huruma, aishiye na kutawala nawe na Roho Mtakatifu, kwa pamoja mtuonyesha huruma daima na milele.
Ee damu na maji vilivyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu.
Na kutumainia.
Ee damu na maji vilivyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu.
Na kutumainia.
Ee damu na maji vilivyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu.
Na kutumainia.
Ishara msalaba.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi leo katika fundisho hili napenda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 5 kifungu cha 12. Na kichwa cha somo letu leo ni kwamba umoja wa familia ni nguvu ya Injili. Umoja wa familia ni nguvu ya Injili. Tasoma. Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Suleimani. Katika somo hili tunaonyeshwa umoja waliokuwa nao mitume kama jumuiya, na umoja huu uliwawezesha Kuendeleza kazi za Kristo mfufuka. Nasi leo kama familia tunaalikwa tuweze kuangalia umoja huu wa mitume, kwamba umoja huu ulikuwa umoja wa namna gani? Walikuwa na nia moja, nia moja katika hali ya kiroho, katika mawazo yao ya kila siku na katika shughuli walizozifanya katika kufuata amri ya mapendo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tukumbuke Mungu ni mmoja na nafsi ni tatu, nafsi mbalimbali. Katika umoja huu tunaonyeshwa Mungu katika nafsi ametenda mambo katika nafsi mbalimbali, na katika jumuiya tunaonyeshwa hali hiyo hiyo, na katika familia tunaonyeshwa kwamba hata sisi tunapokuwa na nia moja hatuwezi tukafanya kazi zilizofanana. Umoja huu wa nia ni umoja wa nini? Wa kutambua talanta za kila mmoja. Maana wanafamilia wanapoishi katika umoja ni miujiza itatendeka. Hii miujiza ni nini? Hii miujiza ni kukamilisha kwa zile kazi za kila mmoja kulingana na talanta yake, anapofanya kazi hizi kwa mapendo, akijua kila mwanafamilia anatazamia aweze kukamilisha yale mambo ambayo inampasa. Na jambo hili linavutia. Na katika umoja huu si kwamba hakuna mapungufu, yapo, lakini hizi talanta na ile nguvu ya Kristo mfufuka basi inafunika yale mapungufu, na zaidi ya hayo yote kuinua na kuonyesha neema ya Mungu katika maisha ya familia zetu. Na familia hizi katika fikra moja ni kwamba kila mmoja anapoona kinachotekelezwa na mwenzake anampa Mungu shukrani, na tunakuwa na huruma kwa kila mmoja wetu. Familia ambapo watu hawawezi kuhurumiana, basi kutakuwa na changamoto nyingi. Kwa mfano, kwenye familia, mzazi anapotambua talanta za watoto wake ataweza kujua, kwa mfano, huyu shughuli zake pia anapenda kucheza na kutembea sana. Na mtoto huyo, ikiwa kwenye familia unasema kila mtoto ninamnunulia kiatu, huyu lazima uweze kuona katika bajeti yako, pengine kwa muhula ama kwa mwaka itabidi awe na pea mbili, kwa sababu ya michezo yake, vile viatu vitamalizika kwa upesi. Kwa hivyo ukisema kila mtu ni hiyo moja moja, utakuwa hujaangalia ile hali ya talanta na vipaji ambavyo mwanafamilia amepewa. Tunapoangalia umoja wa familia, mwisho wake ni nini? Tutapunguza machungu ambayo wazazi wengi wanayoyapitia. Mnapitia mambo mengi, lakini wakati mwingine hatujaangalia huu umoja na tukaangalia hizi talanta, na badala yake tunaweka sheria nyingi. Ni nzuri, lakini zingine zinakuwa haziwezi kufikiwa, kwa sababu kwa mtoto ambaye ana michezo nyingi, hata ukaweka sheria, nguo zitararuka mapema, viatu vitaisha mapema, vitu fulani pengine atapoteza. Ikiwa tutakuwa na huu umoja wa kutambua na kuzungumza pamoja, tutaweza pengine kutafuta na kuweka akiba mapema, na hata huyu ambaye tunamwona saa ingine ni mtukutu, naye pia ataweza kupata amani maishani. Tukiishi familia zetu katika umoja huu, tutaweza kukamilisha mambo mengi ambayo hayangeweza kukamilika bila umoja huu wa familia. Katika umoja huu wa familia Tutaweza kuwa na nguvu ya kuinjilisha, kwa sababu vile tunapoona vipaji hivi kwenye familia, basi vitaweza kuja kwenye majumuiya na hata kwenye kanisa. Unaweza ukamwambia mtoto wako, nenda ukafanye hiki na hiki. Unaweza ukamwambia kijana wako, jitolee kwa hiki na hiki, maana nguvu yako tumeitambua kwenye familia. Ndio maana nilipotangulia kusema umoja wa familia ni nguvu ya Injili. Tuombe. Mungu, kwa neno lako, mitume waliokuwa na umoja walitenda miujiza mingi, walienda sehemu mbalimbali na watu wengi wakapokea Injili yako. Unatukumbusha kwenye familia zetu, tunapokuwa wanafamilia kweli, tunapokuwa na nia moja, nia hiyo itakuwa ni nguvu yetu ya kuinjilisha. Utujalie e Bwana, tuweze kila wakati kuweka umoja huu, kutambua talanta za kila mwanafamilia na manyonge, ili kwa huruma yako ambayo imo tele tuweze kuitumia, ili tuweze kujazwa fadhila za kukamilisha yale yote ambayo umetuitia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki na kuzibariki familia zetu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Roho yangu, wema wako na unyenyekevu na pendo kuu, fadhila ya imani, niongoze, niongoze, niongoze katika imani, niongoze, niongoze.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe pia nawe.
Basi tunapoziweka familia zetu kwa Mungu, tuendelee kuomba huruma ya Mwenyezi Mungu na umoja kwenye familia zetu. Tuanze ibada hii kwa kuyajuta makosa yetu na kuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Mungu uliye na uwezo na nguvu, uliye na kila kitu kilicho chema, ututilie mioyoni mwetu upendo wa jina lako, uyakuze ndani yetu yale yaliyo mema kwa kutuongezea uchaji. Uyalinde kwa tunza yako yale uliyoyakuza. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Amina.
Somo katika barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorintho. Ndugu, sisi tuhesabiwe na watu kama watumishi wa Kristo na watunzaji wa mafumbo ya Mungu. Basi yanayotakiwa kwa watunzaji ni kwamba wajulikane kuwa waaminifu. Lakini kwangu mimi si kitu, hasha, kuhukumiwa nanyi au na baraza ya kibinadamu, wala sijihukumu mwenyewe. Dhamiri yangu hainishtaki neno, lakini hata hivyo sijawa bado mtakatifu. Mwenye kunihukumu ni Bwana. Kwa hiyo msihukumu mapema kabla Bwana hajaja bado. Huyo atafichua yaliyofichika gizani na atazifumbua nia za mioyo. Ndipo kila mmoja atakapopata sifa kwa Mungu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wokovu wa wenye haki unatoka kwa Bwana.
Wokovu wa wenye dhambi unatoka kwa Bwana.
Wokovu wa wenye haki unatoka kwa Bwana. Umtumainie Bwana na kutenda mema, ili ukae katika nchi ule chakula kwa salama. Uwe na furaha yako katika Bwana, naye atakujalia haja ya moyo wako. Wenye haki unatoka kwa Bwana. Umwekee Bwana njia yako, umtumainie naye atatenda. Atatangaza unyofu wako kama mwanga na haki yako kama jua la adhuhuri. Wenye haki unatoka kwa Bwana. Epukana na mabaya, utende mema, nawe utakuwa na makao hata milele. Maana Bwana apenda haki, wala hawachi wale wanaomcha. Wabaya wataangamizwa, wazao wa waovu watatokomezwa.
Ni kimbilio lao wakati wa shida. Bwana huwasaidia na kuwaopoa, kuwaopoa na waovu na kuwakomboa, kwa kuwa wamemkimbilia Mungu. Haleluya, haleluya. Mimi ndiye nuru ya ulimwengu, asema Bwana. Anifuataye mimi atakuwa na mwanga wa uzima. Haleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako ee Bwana.
Wakati ule Mafarisayo na waandishi walimwendea Yesu. Wafuasi wa Yohane hufunga mara nyingi na kusali na kadhalika, wafuasi wa Mafarisayo, lakini wafuasi wako hula na kunywa. Yesu akawaambia, je, bwana harusi waweza kufunga wakati bwana harusi yupo pamoja nao? Lakini siku zitakuja atakapoondolewa bwana harusi kwao, ndipo watakapofunga siku zile. Pia akawaambia kwa methali, hakuna akataye kiraka katika nguo mpya na kukishona katika nguo iliyochakaa. Akifanya hivyo, anaipasua nguo mpya. Tena kiraka alichotoa katika nguo mpya hakitalingana na nguo iliyochakaa. Hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu. Akifanya hivyo, divai mpya itavipasua viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Sharti divai mpya itiwe katika viriba vipya. Wala hakuna atamanie divai mpya anapokuwa amekunywa divai ya kale, kwa maana asema ile ya kale ndiyo bora zaidi. Injili ya Bwana. Ndugu wapenzi, somo linatualika kwamba watu wanapaswa watuone sisi kama watu wanaotunza mafumbo ya Kikristo, yaani maisha ya Ukristo. Na hatuwezi kuonekana tu mtu mmoja, hasa wale tunaoishi katika familia. Kumbuka watu wanatujua kulingana na familia. Ndio maana watasema watu, ile familia ni nzuri, ile familia watu wana moyo wa kutumikia, ile familia iko hivi na hivi na vile. Na ndio maana kama Wakristo tunapaswa familia zetu tuweze kuzifanya kweli ziwe chombo na mahali ambapo wengine wataweza kutuiga. Ni rahisi hata ukienda pale, hasa sehemu za mashambani, utakuwa unaambiwa ile familia iko hivi na hivi na vile. Na sisi ambao tunaishi hapa mjini, hata katika kanisa, majirani zetu, kumbuka, wanatujua kama familia. Wakisikia yule ni mtoto wa nani, wanaamua vile wanavyojua, yule wazazi wake ni wazuri, ile familia ni nzuri. Kama kuna dosari watasema hapana, Yule mtoto, ile familia msishikane naye. Maandiko yanatualika kwa sala, kwa umoja na nguvu, familia zetu zitakuwa za kuigwa.
Vipaji vyetu hivi, mkate na divai, ni mazao ya nchi na kazi zetu.
Salini ndugu, ile sadaka yetu kubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana aipokee sadaka mikononi mwako
Kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. E Bwana, sadaka tunayotoa ituletee daima baraka yako, ili jambo linalotendwa kwa fumbo likamilishwe ndani yetu kwa nguvu ya sadaka hii. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli vyema na haki tukushukuru daima na popote, e Baba mwema, kwa njia mwanao mpenzi Yesu Kristo. Uliumba vitu vyote kwa njia ya neno wako, tena ukamtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi. Akajifanya mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alisulubiwa msalabani, akashinda mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema bila mwisho. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, Huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu, tunakushukuru kwa kumetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, Askofu wetu Martin na watumishi wako wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko. Uwakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, na kuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Kwa imani tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwako ufalme na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waacheni amani, wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila imani ya kanisa lako. Ulijalia amani umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia.
Takianeni amani.
Uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Ndugu zangu, tazameni ndio Kristo mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yetu sisi tulioalikwa kumpokea.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno moja tu, na roho yangu itapona.
Yesu atualika, twendeni kumpokea. Yesu atualika, twendeni kumpokea. Yesu atualika, twendeni kumpokea. Yesu atualika, twendeni kumpokea.
Roho ya Kristo itakase, mwili wa Kristo niokoe.
Maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo Mungu yanidhibitike. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako nifiche, usikubali nitendwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nitukuze daima na milele. Amina.
Tuombe. E Bwana, sisi tuliolishwa mkate mtakatifu tunakuomba sana ili chakula hicho cha mapendo kitutie nguvu moyoni, hata tuvutwe kuwatumikia jirani zetu kwa ajili yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baada ya misa tunakuwa na rozari kwa wale ambao wako na nafasi wanaweza kujumuika. Bwana awe nanyi.
Awe pia.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Tunakushukuru Mama Maria kwa neema unazo.
Tuombee.
Utazame udhaifu